Uweze kushine lazima masuala ya nyota na vitu kama wewe unao uliambiwa kuhusiana na mganga labda wa kumtumia.
Mi mganga wangu ni Mungu.
Ah.
Of course.
Ndio mbona umekuwa mkavu sana. Wote mganga wetu mkuu Mungu. Lakini huko wenyewe wanasemaga wenyewe, ah, ya Rabbi nafsi bwana kwenda ku.
Ni kweli na no, Musa, ni kweli watu wanafanya hivyo. Nimesikia mimi nilikuwa nabisha.
Wewe umesikia kutoka kwa nani?
Ha? Mtaani tu nasikia story.
Ah, umjui yani maana yake Jokate
Ha? Ah, siwezi kusema najua kwa sababu sijai kushuhudia kwa macho yangu. Lakini ni story ambazo zipo kwamba watu wanaenda kujiongeza.
Kujiongeza.
Yeah, lakini kila mtu nasikia na njia yake. Ni kama kwenye siasa wanasema kwamba either uwe huku sana ama uwe huku sana.
Au mama kana nitupe majibu ya kisiasa hapa.
No, it's ndo kitu ambacho kipo. Sasa chagua mwenyewe. Mimi nimechagua kuwa kwa Mungu sana, huyu Mungu, huyu sio miungu. Kuwa kwa Mungu sana.
Nasikia hata mimi hivyo, na ukienda kwa Mungu uende sana.
Na ndo nasema hivi, yani watu wote wanasema hivi, yani hata
Usibipu.
Kwa sababu watu wana husda,
si ndio wanasema yani wakati ule lipo na linafanyika, watu wanasema kwamba kuamua kuongeza nguvu za ziada na watu wote wanakwenda kumuomba Mungu still, kwa sababu hata ambaye anataka kwenda kuiba leo hii anakwambia
you know? Sasa unajua
Anaomba.
nikaibe salama, au sio bwana?
ni kweli anaomba akaibe. Sasa siwezi kila mtu na imani yake. Mwisho wa siku kufanya
Kwa hiyo umegoma kabisa kutafuta babu mzuri ambaye anaweza akakupi nyota yako
mie siwezi.
Ndio maana ameacha.
unajua inaweza ikakoshwa
Hawezi hivyo vitu. Ndio maana ameacha. Ndio maana ameacha, amesimama kwanza.
Kwenda huu na ushahidi. Hebu tuelezee, tupe story.
Ndio maana umeacha mziki au?
Kwamba umeshindwa kupata nini fundi.
Nimesema hivi, kwenye mziki ni kwa masuala ya management. Yani team, ya kutengeneza team.
Umesimama kidogo.
Siwezi mimi kusema eti naacha kitu kwa sababu si eti ya mambo ya kishirikina.
Sasa wewe uamini leo kwenye biashara kwamba walio wengi wanaamini kwamba lazima kidogo biashara iwe kwa hivi na vitu kama hivi yani.
Nguvu yangu ni zaidi ya hapo. Pengine, lakini hata siku kwa Mungu watu wanatoa sadaka kwa Mungu hizo. Kwa hiyo kuna njia nyingi.
Kuna njia nyingi.
Hata wewe Musa, kwani hapo unashine vipi?
Hapa.
Tuambie.
Swali moli kwangu.
Ubena, Ubena.
Swali moli kwangu tena jamani.
Ubena shakurahisishia kuokoa muda. Ubena, kuna sehemu inaitwa Ubena Zomozi. Hiyo ndio sehemu ambayo kila weekend mara nyingi anaenda na kurahisishia.
Nimemwambia.